Sasa tunamsimamisha ukhti wetu, mwenyekiti wetu, halafu ndo tutaanza kuyasoma mazazi ya Mtume Muhammadi. Aswaliwe Mtume, apendeza Muhammad, nuru ala nuru Muhammad. Sasa basi tumwazime masikio, sio kumwazima ukampa sikio lako. Akina mama tunaomba mliokaa huko, jamani, tunabembelezana kwa ajili ya pepo ya Allah. Mwanamke wa Kiislamu akiitwa kwenye kheri, walai kama anajitambua hawezi kuchelewa kupata kheri. Ndio maana mufti wetu wa Tanzania, rais wetu wa Tanzania anasema jitambue, badilika, acha mazoea, saluna ala nabi, tumpende Mtume. Sasa mazoea ya kuitwaitwa kwa ajili ya pepo ya Allah, tumezoea kubembelezwa. Mwanamke wa Kiislamu unabembelezwa, njoo huku ili upate thawabu zako za kuendea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kipenzi Muhammad, hawa tunaobembeleza ni kwa ajili ya la ilaha illallah. Siku ya siku akiingia katika baraza hii tayari, ina maana awe na la kumjibu Mwenyezi Mungu. Lakini hivi tunawabembeleza, ndio maana tunasema hatujitambui na hatutabadilika, bado tuna mazoea ya kubembelezwa. Tumpende Mtume, apendeza Muhammad. Sasa tumnyanyue mwalimu wetu, ukhti wetu, hajati wetu, mkurugenzi wa kitengo cha Al-Hafidh Islamic Bicha cha watoto yatima. Kwa hiyo asimame aweze kuongea na akina mama kutoka sehemu mbalimbali. Hao wametoka Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, wapi, Singida, waweze kumwazima masikio yake na kuyafanya yale atakayoyasema, sio ametoka katika mdomo wake, ametoa katika kitabu la wasunatu rasuli. Tumpende Mtume, apendeze Muhammad. Karibu tafadhali mashukura ukhti wangu, na niombe atakaa kiafya hayuko sawa. Tumpende Mtume. Karibu tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala ali wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kufika hapa kwa ajili ya kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ni kazi miongoni mwa kazi ambazo Allah Jalla wa Ala anazozipenda. Tumswalini Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwisho mzuri wa utaupata wale wamchao Mwenyezi Mungu sawasawa, na wala hapatakuwa na uadui baina ya Allah na waja wake isipokuwa ni kwa wale waliopotea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na upotevu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Na napenda kumwombea rehma na baraka na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamoja na sahaba zake, kwani hakika yeye ndiyo kiongozi wetu. Tumswalini Mtume. Huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu huwa al-habibu alladhi turja shafa'atuhu Muhammad sayyidil kaunaini wa thakalaini. Tumswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama zangu watukufu, hakika tangu asubuhi tuliokuja tumewaona wanaume mashehe walivyofanya mambo, Lakini nashangaa muda wetu sisi tumekuja kuja hapa baada watu wawai, nasi tupate thawabu kama tulivyokuwa tunasikia wenzetu, basi hakika sisi tunaremba mwandiko. Kimbilia kwenye kheri Waislamu. Mama zangu, muda wote kama vile saa zile tunavyosikiliza fawaida za mashehe mbalimbali, Qur'ani zikisomwa, nasi pia tulikipata thawabu kusikiliza, lakini pia mnapoitwa katika uwanja nanyi mfanye jambo, tunajitahidi kuwahi. Si kana kwamba paka lazima tuitwe polepole, mpaka lazima tubembelezwe, mpaka lazima. Kimbilia kwenye kheri. Hakika kheri ndio itakayotuokoa sisi kutokana na machumo ya dhambi tulioyachuma. Leo hii Baura tunamuomba Mwenyezi Mungu kusamehe makosa yetu na madhambi yetu tuliyoyachuma huko nyuma na sehemu nyinginezo tutakazokwenda kufanya kheri kama hini. Tumswalini mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumswalini mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mama zangu watukufu, kwa ukweli Allah Jalla wa Ala anatupenda sana waja wake na kuendelea kutuelekeza. Aya na hadithi zinatuamuru sisi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaweza kumcha bali yazidi na tuzidi kuomba radhi kupitia namba moja, elimu. Maudhui ya elimu. Kwanza kabisa nataka kusema na yusia nafsi yangu na kuwahusieni mlio mbele yangu, elimu imekuwa duni sana kwa wanawake. Elimu imekuwa duni sana kwa wanawake. Asilimia imeanza kushuka kwa sababu wanawake hatujihimizi, hatuwahimizi watoto, hatujihimizi sisi wenyewe kwenda kutafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tumswalieni Mtume.
Tumswalini mtume wetu Muhammad. Huu ni wakati wa kumtaomba radhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu sio wakati wa kurudi nyuma, sio wakati wa magombano, sio wakati wa mabishano, ni wakati wa kujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutusamehe makosa yetu, lakini kuwa na elimu. Elimu imeshuka sana kwa wanawake. Madarisi za wanawake zimekuwa hazina wanafunzi, zimekuwa chache pia. Hakika tunaelewa kina mama tunakaa na watoto wetu wengi waliomaliza shule, waliokuwa mashuleni, lakini tujitahidi kuwapeleka madrasa. Alilmu yalu wala yu'la alayhi. Elimu ni tukufu na hakuna kitu kingine. Mashehe wote waliokaa hapa hawakuja tu hivi hivi, wanayo elimu kama mlivyosikia, na walijipinda, walijibidisha. Elimu imewafanya wakajipinda na kujibidisha, na shughuli kama hizi hazitakwenda pasina kuwa na elimu. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyote kwa ujumla, hakika tujitahidi kina mama kuingia darasani, tujitahidi kukimbilia kheri, tujitahidi kuamuru vijana wetu wa kiume na wa kike katika family, kwa sababu wakienda kusoma wakipata elimu watakuja kutuombea kama leo hii. Hapa wazazi waliondoka wakiombewa hapa, kina Alhaji Lutu wasingesoma na ndugu zake, wasingehangaika kufanya shughuli kama hizi, wangeendelea kula, wangeendelea kulala, wangeendelea kufanya mambo yote hayo. Lakini sisi yatakikana tukisoma tutaendelea kuwaombea ndugu zetu, ndugu Waislamu. Tumswalini mtume wetu Muhammad. Na katika kheri kama hizi, niombe tunaokuja hapa katika shughuli kama hizi tuangalie kwamba nini na sisi tufanye ili ndugu zetu wapate thawabu, wazazi wetu. Tusiseme tu kwamba sisi labda ni watu tu mpaka labda tuitwe mpaka tufanye nini. Mna uwezo, mashehe wamekaa hapa, mna uwezo na nyinyi mkakaa kule mbali kwenye uwanja mkawa mmekaa mnasikiliza, lakini mkikaa ndani kama tulivyokuwa tumekaa ndani, lazima utaongea, lazima utasema hili, lazima utasalimiana, hatutaachana hivi hivi. Kwa hiyo ni wakati wa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mnafahamu hapa kunahitajika kufanya dua, basi kina mama jitahidini kuwa hata kule mbali tukaa tunasikiliza kuliko kuongea, wakabaki wale ambao wenye kazi maalum wanazosaidia, na sisi tukabaki kupata radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shughuli hizi tushike vizuri wa kina mama, na hatutafahamu maana na thamani ya ibada hizi za dua pamoja na maulidi kama hizi, hizi dua za ndugu, hizi mialiko kama walivyoalikana wenzetu mashehe, hatutafahamu maana yake mpaka tuingie madrasa. Na hata Mwenyezi Mungu ametuambia Fala ya amanu makrallahi illa alqaumul khasirun. Hautaamini matokeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hautaamini matokeo ya Allah, hautaamini ambayo matokeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka wewe mwenyewe uone umepata hasara. Kwa hiyo shughuli hizi zinatuweka sisi kuwa attention, zinatuweka sisi mioyo kuwa misafi, zinatufanya sisi tusafika nyoyo ili tupate kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elimu kina mama tuisome ili tujue thamani ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kina mama tuelewe kwamba sisi ndio madrasa. Al-ummu madrasa, mama ndo nini? Madrasa, mama ndo chuo. Tukisema madrasa tutasema kwamba hujaelewa maana, lakini mwana mama ndani yeye ndo chuo. Yeye ndo chuo ambaye atakayeweza kuamrisha na atakayeweza kuamrisha watoto kusoma na yeye mwenyewe kusoma, kwa sababu kuanguka kote kwa kazi tunazozifanya za Mwenyezi Mungu, ibada yote kuwa si nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kule kukosekana kwa elimu. Elimu ambayo itakaweza kukuongoza wewe roho yako. Elimu ya kiroho ni kitu ambacho muhimu, ni muhimu sana kwa mwanadamu wa Kiislamu. Kwa hiyo hizi shughuli zilizokuwepo hapa, hamtaamini uwezekano wake kupatikana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamtaamini uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamtaamini matukio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaamini jambo lolote liloletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala illa alqaumul khasirun, isipokuwa ni wale watu watakaopata hasara. Kwa hiyo tusisubiri kupata hasara ndio tufanye ibada. Na ni muda gani utakapata hasara na ibada ni muda gani utafanya? Tumswalini mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumswalini mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Al-ilmu ya'lu wala yu'la alayhi. Mtume anasema talibul ilmi faridhatun ala kulli muslimi wa muslima. Kutafuta elimu ni lazima juu ya Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Mtume mwenyewe amesema utulubul ilmi walau biswin. Sasa hivi nani anakwenda China kuomba kuna kusoma bwana? Nani anaenda China sasa hivi? Ni wachache wanakwenda China, lakini elimu iko humu humu. Kwa hiyo tujitahidi vijana wetu hao umeona wamependeza mbele yetu. Ni sasa hivi mnavyoona, lakini akifika darasa la 4 akifanya mitihani madrasa haendi. Mwalimu unakwenda kwa mwalimu. Mwalimu mwanangu hayuko kwenye mitihani, unajua atafeli, yuko darasa la 4. Akienda darasa la 7 haendi mpaka amaliza la 7. Ukimchelewesha kidogo kaishapata upepo wa kuambiwa tuende kafanye kazi. Anachukuliwa kwenda kufanya kazi, elimu hakuna. Akifika form 1 pengine yuko sekondari hakuna kitu. Akifika form 2 form 1 kidogo atakwenda, bado hakujachemka dini, lakini hawajachemka masomo yao ya kisekula. Akifika form 2 kama ni shule zetu za kawaida za serikali, tayari ana mitihani ya form 2, haumuoni. Juzi nimepigiwa simu kwa kina ukhti hapa, mashehe wamepiga simu wanasema, ukhti, tunaomba tusaidie huko, watoto wanakwenda sekondari wanarudi saa 11 mpaka 11:30 mpaka 12, na hiyo nani wanatoka huko sekondari, katikati kuna vichaka na ni usiku. Tutaokoa vipi elimu kwa watoto wa kike? Kina mama Waislamu tuna uwezo tukakaa chini, tunao wakuu wa wilaya Waislamu, tunao ambao wanaweza kutusaidia watoto watoke mapema wakaisome elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tumpende Mtume.
Na elimu inashuka sana kwetu sisi chini ni kwa sababu tunashindwa kuwaamrisha watoto wetu kwenda kusoma. Walimu wa dini hatuwaoni ni watu wa maana kuwasomesha. Mtoto anaweza akachelewa kwa mwalimu wa sekula sekondari, akasema nilitumwa na mwalimu sokoni au nilikuwa nampikia mwalimu, mama na mama na baba na mama wakanyamaza. Lakini akasema nimechelewa kwa shekhe au kwa ustadhati alikuwa amenituma kwenda kuchota maji, mwalimu atagomba. Kweli si kweli? Ya huyo kila siku kutuma wewe tu, wengine hawaonekani. Hapa darasani uko wewe mwenyewe, lakini kwa mwalimu ya sekula hujasema. Tumswalini mtume wetu Muhammad. Nyewe mnafikiri tutakwenda wapi? Mnafikiri kina mama, na yusia nafsi yangu mwenyewe mwana mama, tutakwenda wapi? Ni wapi tutakapokwenda na tutakapokutana na Mola wetu?